Shalom, shalom, shalom. Unaangalia Meleya TV. Ni kuombe usiache kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kwamba kila tunapoachilia ujumbe wa Bwana uweze kukufikia, lakini pia usiache kulike, kushare na kucomment. God bless you. Mungu wa mbinguni akuone zaidi. Amen. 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 Kumbuka somo letu kichwa kinasema ni gereza ndani ya gereza, gereza ndani ya gereza. Julisha na mwingine na mwingine amjulisha na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na mistari kadhaa ambayo tulikuwa tunafuatilia, nayo inatoka kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16 mstari wake wa 23 na 24. Naye anasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakawaamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Leo ni siku ya kutoka kwenye lile gereza. Baada ya kujifunza aina ya vifungo kwenye lile gereza, baada ya kujifunza mazingira ya vifungo kwenye lile gereza, leo ni siku ambayo Mungu anataka akutoe kwenye hilo gereza. Vile ambavyo umekuwa tayari ili utoke, vile ambavyo umekuwa tayari kutoka kwenye hilo gereza, vile ambavyo moyo wako umeuweka tayari, ndivyo ambavyo Mungu anaenda kukuhudumia. Vile ambavyo uko tayari kukutana na Mungu. Anasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa ndani ya gereza. Baada ya kuona watu wanakupiga vita, moyo wako ulisinyaa namna gani? Kwa maana nyingine, waliwakuta hao watu wakiwa na nguvu, na wakawaona ya kwamba hawawezi kuwafunga ingali bado wana nguvu, maana wangewasumbua. Kwa hiyo walichokifanya, wakatengeneza mazingira, na mazingira waliotengeneza ni mazingira ya kuwapiga ili kuwadhoofisha. Na nikakwambia katika somo lililopita ya kwamba yamkini unaangalia maisha unayoishi ni aina fulani ya mapigo unapitia kwenye maisha yako. Yamkini unaangalia aina fulani ya maisha unayoishi ni kama unaishi katikati ya adhabu. Kwa nini? Kwa sababu adui ameachilia mapigo, na yale mapigo aliyoachilia yanazaa kutupwa gerezani. Maana yake yanazaa udhaifu, na yanapozaa udhaifu, maana yake ukisha kuwa dhaifu, kuna mahali utapelekwa, na hapo mahali hapako salama, hapo mahali hapako hivi hivi, hapo mahali pamejaa kifungo, hapo mahali pamejaa kuonewa, hapo mahali pamejaa kipigo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa leo kukubadilishia historia ya maisha. Niko hapa leo kuandika historia nyingine. Niko hapa leo kuandika kitu kingine kwenye maisha yako. Baada ya adui kukuweka kwenye lile gereza, ni nini ambacho kiliendelea kwenye maisha yako? Yamkini leo kuna watu unawaona kabisa wanaishi maisha mazuri, wanafanya kazi nzuri, lakini ukiwauliza mshahara walikopeleka hawajui, pesa wanayoipata mahali pale wanakoipeleka hawajui. Ukiwauliza mbona unaonekana smart lakini unalia shida, anakwambia mimi hata sielewi. Wacha nikwambie, Kwa nini mlinzi aliwachukua kutoka gerezani akawapeleka kwenye chumba cha ndani? Nataka nikwambie ni aina fulani ya mfumo wa maisha ambaye mtu yeyote anaweza akapewa, na ule mfumo ukatembea kwenye maisha yake, ambapo ukimtazama ni rahisi kumwona huyu mtu ni tajiri, lakini huyu mtu analala kwa vyakula vya mikopo. Huyu mtu anaishi maisha ambayo sio ya kwake. Huyu mtu ukimwangalia katika uhalisia wake, sio mtu wa kudaiwa kodi, sio mtu wa kuishi kwenye nyumba ya kupanga, lakini tayari anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Sababu ni nini? Sababu inayomfanya akae kwenye nyumba ya kupanga ni kwa sababu amefichwa kwenye chumba cha ndani. Kwa hiyo gerezani pale wakimtafuta hawamuoni. Rabu shakata. Kwenye lile gereza watu wakitafuta hawamuoni, lakini wakiendelea kupekua ndani, wakiendelea kupekua zaidi, ndipo anakuja kugundua ya kwamba huyu mtu yuko ndani ya ile gereza, lakini amefichwa asionekane. Ndio maana kuna wakati unaweza ukamwona mtu, huyu mtu ni maskini, anaonekana katika umaskini. Huyu mtu ni rahisi kumsaidia hata fedha. Unaweza ukamwambia nikupe nini, akakwambia nataka mtaji wa kiasi kadhaa. Kwa nini? Kwa sababu hata hali yake inaonyesha ya kwamba ni muhitaji. Lakini kuna mtu ambaye utamkuta hafanani na uhitaji na anao uhitaji. Wakati mwingine ukimwona unaweza ukaogopa kumsemesha. Kwa sababu gani? Ukimwangalia anafanania na cheo fulani, anafanania na uongozi fulani, anafanania na utajiri fulani, anafanania na ubosi fulani, lakini ukija ukiambiwa halisi ya maisha yake, mwenyewe unabaki unashtuka. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ulitegemea kuviona kwake, haujaviona kama ulivyofikiri. Badala yake umeona tofauti. Kuna vitu unaweza ukavitazama ndani ya mtu, ukamwangalia kwa nje, unamwona yuko tofauti. Ukimwangalia kwa ndani, kwa nini? Yuko kafungiwa ndani, amefungwa ndani. Nje ameachwa huru, lakini ndani amefungwa ndani. Na siku zote nikawahi kusema mtu ni nafsi hai. Kabla hajawa katika umbo hili unalolitazama wewe hapa nje, huyu mtu ni nafsi. Maana yake adui amemwacha mwili, na ndio maana kuna watu hawawezi kusaidika. Kwani kwa sababu ukiwatazama kwa nje, ukiwaangalia kwa nje, hawa watu wamekamilika, lakini hawa watu anayejua shida anazopitia ni yeye na Mungu wake. Akianza kukueleza aina ya maisha anayoishi, mpaka unasema wewe unanidanganya, kuna kitu unataka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati unaweza ukamwangalia mtu ukamtazama kwa nje, ukatafuta picha yake halisi, ile picha usiipate, ukatafuta picha yake, unapomtazama kwa nje sivyo alivyo ndani. Kwa nini? Amechukuliwa katika undani akawekwa mahali pasiri. Biblia inasema walipoingizwa kwenye kile chumba cha ndani, hawakuishia kufungwa tu kwenye chumba cha ndani, bali wakafungwa na miguu. Maana yake wakaondolewa utayari wao, wakaondolewa hatua zao, wakaondolewa kumiliki. Kumbuka Biblia inasema mahali miguu yenu itakapopakanyaga, mahali hapo nimewapa ninyi kuwa mahali penu. Kwa hiyo miguu yako imefungwa, usikanyage mahali, maana ukikanyaga umemiliki hatua. Sijui kama kuna mtu naongea naye. Kuna mahali ukikanyaga unatajirika. Kwa hiyo umefungwa miguu yako kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana naweza nikaongea saa hii hapa. Kuna watu wananiangalia mahali popote walipo, kuna watu wananitazama, na vile ambavyo wananitazama unaweza ukawa shahidi wa hili. Angalia, ni watu wangapi ambao wamewahi kusikia mwaliko, wamepewa mialiko na marafiki zao ya kwamba bwana, twende sehemu fulani, kuna kazi fulani twende tukafanya, ile kazi tukifanya tutafanikiwa. Alafu ndani yako nafsi inakwambia hapo utalikanyaga, nenda uone, hapo utauponza.
Nenda uone. Alafu yule bwana aliyekupa mchongo anaondoka, anaenda anafanya, akishafanya anafanikiwa, akirudi anaanza kukuzodoa. Anaweza kusema imekuwaje? Mbona kama sielewi? Sasa uelewi nini ambacho uelewi? Nini ambacho uelewi? Hauelewi kwa sababu shida sio wewe kutokwenda, shida sio mawazo yako, ni miguu iliyofungwa mahali pa giza, miguu iliyofungwa kwenye chumba cha ndani. Maana miguu imefungwa, hauruhusiwi kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tayari umenyimwa hatua, hauwezi kwenda. Nataka nikwambie, hata sasa ninapoongea na wewe, hata sasa ninapoongea na wewe, kuna mambo umetamani kufanya, kuna mambo umefikiri kufanya, na kadiri ambavyo ulifikiria kuyafanya haya mambo hayakuwa kama ulivyofikiri. Kadiri ambavyo unataka kufikiria kufanya, kinatokea kikwazo kinakuzuia usiende, unapata dharura. Kuna watu wameandaa mitaji kabisa ili akafanya biashara fulani, ghafla inatokea kikwazo. Kuna wengine vikwazo ni magonjwa, yanatokea magonjwa ya ghafla, anashangaa, anabeba ile fedha anaipeleka kwenye matibabu, anarudi anaanza upya kukusanya mtaji upya, ili kwamba aweze kupeleka, ili kwamba aanze kwenda kufanya ile biashara. Lakini kadiri ambavyo anatafuta, ikifika kiwango fulani, ikifikia kiwango cha ule mtaji, linatokea tatizo ambalo ni la lazima, hakuna namna ataliacha, inabidi awekeze fedha kule. Nilikuwa naongea na binti mmoja, akaniambia nilikuwa nataka nipeleke fedha shambani niende nikalime. Yaani akaniambia ghafla nikaugua, sijaenda kulima tena, nikachukua ile fedha nikaenda kujitibia. Nikasema sasa tazama. Akaniambia yani kila nikitaka kufanya hili jambo linatokea jambo linamaliza fedha. Kwa hiyo lile nililokusudia haliwi kama nilivyokusudia. Lakini leo ni siku ya kutoka. Leo ni siku ya kutoka kwenye hilo gereza. Leo ni siku ya kutoka kwenye hilo gereza. Leo ni siku ya kupokea. Leo ni siku ya kuinuliwa. Leo ni siku ya kustawi. Leo ni siku yako ya kubarikiwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikaombe pamoja na wewe. Yaani kabla sijaomba, hebu tuangalie ule mstari wa 26. Tuangalie ule mstari wa 26. Naye anasema ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Mungu akaachilie tetemeko leo kwenye maisha yako. Mungu akaachilie tetemeko. Nasema Mungu akaachilie tetemeko. Nasema Mungu akaachilie tetemeko. Nataka nikwambie, ile siku yako ya kutoka gerezani, ile siku yako ya kutoka gerezani, ile siku yako ya kutoka kwenye gereza la utumwa, gereza la mateso, gereza la kuonewa, gereza la vifungo, gereza la laana. Bwana anaachilia tetemeko leo. Bwana anaachilia tetemeko leo. Bwana anaachilia tetemeko leo. Bwana anaachilia tetemeko leo. Kile kifungo cha magonjwa ulichofungiwa, kuna watu wamefungiwa hata elimu, hawaruhusiwi kwenda mbele, hawaruhusiwi kufanikiwa, hawaruhusiwi kupokea, hawaruhusiwi kubarikiwa. Katika jina la Yesu, nataka nikwambie leo Bwana anaenda kubadilisha kile kifungo. Hasemi kifungo cha mtu mmoja, anasema vifungo vya wote vikalegezwa, milango ya gereza ikawa wazi. Kuna watu milango yao ya uchumi imefungwa, kuna watu milango yao ya uchumi imefungwa, kuna watu milango yao ya afya imefungwa, wao magonjwa kila itwapo leo. Kuna watu hasara kila itwapo leo.
Milango ya kuolewa, milango ya kuoa, milango ya mafanikio imefungwa. Lakini nataka nikwambie leo, Bwana anataka kubadilisha. Bwana anataka akabadilisha, akabadilisha historia yako, akabadilisha historia yako, akabadilisha historia yako. Bwana anataka kuandika kitu kipya. Bwana anataka kuandika kitu kipya. Bwana anataka akupe kitu kipya. Bwana anataka akupe kitu kipya, kitu ambacho hujawahi kufikiri, kitu ambacho hujawahi kufikiria kama ungeliweza kupokea. Maana leo Bwana anaenda kutikisa misingi ya gereza. Leo Bwana anaenda kutikisa misingi ya gereza. Yamkini unanisikiliza mahali ulipo, yamkini unaniangalia kwenye biashara yako, yamkini unanitazama kwenye huduma, yamkini unanitazama kwenye kazi ulionayo, yamkini unanitazama hata kazini, yamkini hata unanitazama huko safarini. Kuna mtu Bwana ananiambia huyu mtu anaenda kuapply kazi, huyu mtu anaenda kuapply kazi, yuko safarini saa hii, lakini hajui hata kama atabahatisha, maana tayari ameshafuatilia kazi nyingi, lakini kila aliyofuatilia hajafanikiwa. Hata hii anaenda kwa kubahatisha. Bwana anasema ametikisa misingi ya gereza, ametikisa misingi hiyo ya gereza, na hiyo kazi inaenda kuwa ya kwako kwa jina la Yesu. Hiyo kazi inaenda kuwa ya kwako kwa jina la Yesu. Hiyo kazi inaenda kuwa ya kwako kwa jina la Yesu. Hiyo kazi inaenda kuwa ya kwako kwa jina la Yesu. Rabosha kamando robosaka. Ala, niombe na wewe sasa. Niombe na wewe. Milango ya gereza, kila gereza lililoshikilia afya yako, kila gereza lililoshikilia uchumi, kila gereza lililoshikilia watoto, kila gereza lililoshikilia huduma, likakatike leo, likaachie leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kifungo kilichokufunga, kila kifungo kilichokufunga, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Funika macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa sababu ya mtazamaji wangu na msikilizaji. Baba, ninaachilia neema hii. Kila gereza lililofunga maisha yake, kila gereza lililofunga maisha yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaachilia mbegu, ninaachilia upako, ninaachilia tetemeko, ninaachilia tetemeko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la gereza, gereza la magonjwa, aliyeteswa na magonjwa apokee uponyaji sasa, apokee uponyaji sasa, apokee uponyaji sasa, apokee uponyaji sasa kwa jina la Yesu. Kila gereza, kila misingi ya gereza iliyoshikilia maisha yake, vifungo vikalegezwe, vifungo vikawaachie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wako waliofungiwa elimu ya kwamba hawafai kusoma, ya kwamba hawastahili kusoma, wanatamani kufanikiwa lakini hawafanikiwi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninafunga kila kifungo, inafunga kila uharibifu, inafunga kila uharibifu, inafunga kila laana na mikosi, kila uharibifu kwenye madhabahu, rapa sakata, inakata kila kifungo, kila gereza likaachie sasa, kila gereza likaachie sasa, kila gereza likaachie sasa, kila gereza likaachie sasa. Liko tetemeko linapita mpaka hapo ulipo, liko tetemeko linapita mpaka hapo uliko, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naachilia tetemeko, naachilia tetemeko, naachilia tetemeko, naachilia tetemeko. Misingi ya gereza, milango ya gereza ikapate kufunguka, milango ya gereza ikapate kufunguka, milango ya gereza ikapate kufunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia tetemeko, inaachilia tetemeko, inaachilia tetemeko, inaachilia tetemeko, inaachilia tetemeko, inaachilia tetemeko. Hapo ulipo liko tetemeko la Bwana, liko tetemeko la Bwana linakutoa kwenye hilo gereza, linakutoa kwenye hilo gereza, linakutoa kwenye hilo gereza. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Ni matumaini yangu kabisa ya kwamba umebarikiwa na mafundisho haya. Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki. Nikuombe tu mtu wa Mungu, tuna uhitaji wa vitu vingi sana kwa habari ya kufanya huduma hii. Niombe sapoti yako mwana wa Mungu. Tuna uhitaji wa kamera, tuna uhitaji wa kompyuta, Tunahitaji wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo haya yanaenda sawa sawa, ili niweze kukufikishia ujumbe wa Bwana katika hali ya uangavu mzuri na muonekano mzuri. Mungu akubariki pale ambapo utaguswa. Basi iko namba ya simu kwa ajili ya sadaka yako, unaweza ukaiona hapo chini, na Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu kwa sapoti yako, na Mungu wa mbinguni aendelee kukuona, aendelee kukuinua, aendelee kukushangaza zaidi. Unahitaji maombi, ushauri, maombezi, karibu, waweza kupiga nambari ya simu hiyo hapo. Mungu wa mbinguni akubariki.